Napenda kukusalimu katika jina la nchi ikaitwa Tanzania. Kama ukikumbuka, wiki kadhaa iliyopita tulikuwa na ndugu yetu Sylvester Mkoka ambaye alitudodosea kuhusu simulizi zake ambazo zilikuwa za kusisimua haswa. Nikauliza jamii anayetaka tumlete tena alipoishia pale akiingizwa jela na yaliyompata huko ni nini? Kutokana na maoni ya wengi na matakwa yenu nyinyi ambao sisi kwetu ndio kila kitu, tumemrudisha tena, tumemrejesha ili tuweze kupata utamu wa simulizi inayofuatia. Kwa kukumbusha kidogo tu aliyoyapitia, ikiwemo kuehuka. Lakini kama haitoshi, inakuwaje pale unapozimia alafu ukaamka ukajikuta huko katika sehemu ya kuhifadhia maiti? Vile vile ukapewa fedha kwa ajili ya kununua jeneza msiba mama yako mdogo ukiwa nyumbani, alafu wewe ukaichukua ukaenda katika sehemu za kubashiri, ama katika lugha ya kigeni tunaita betting. Kifikra, kijamii, kiuchumi, matukio, simulizi yangu, usiende kokote.
Baada ya kuchukuliwa na kupelekwa SEGEREA, nilifika sehemu ambayo niliambiwa nitoe vitambulisho vangu vya uraia, vitambulisho vangu vya NIDA, maana hiyo ni geti namba 2. Nilifika nikatoa vitambulisho vangu vya uraia na chakula, nikaingizwa tena geti namba 3. Ndugu yangu, usiombe akukute. Hapo ndo nilipokutana na unyama mmoja wa kikatili, mnyama mbaya, unyama mbaya sana wa kutisha. Katoka nikaingizwa geto mlango namba 3, nikatolewa hapo nikaingizwa mahabusu. Ilikuwa saa 9:30. Pindi nimefika huko njaa inaniuma. Fika pale ndo nakutana na kipengele cha chakula. Chakula mnapanga foleni kama mpo shule, kuna mibakuli ile fulani ya chuma ile, ukilishika bakuli tu peke yake lina kilo kama 5. Nikaa pale kwenye mstari na ugali unasongwa mara moja huko jela. Nikasema da, haya maisha gani niliyokutana nayo huko. Kaenda nikapanga foleni, nikachukua kile chakula pale, nikakuwa na maharage yao, nikawa nimekuwa kuna kikombe huko jela. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Watu wakaja pale, nikachukuliwa nikarudishwa mahakamani. Kwenda mahakamani kuna ndugu yangu ambaye ni dada yangu ambaye nilizaliwa naye. Kukaa huko kidogo akaingiwa na imani. Akaja akanichukulia zamana pale. Nikarudi maisha yangu ya Uswahilini, kukaa Uswahilini hapa huku na kule. Kakaa nikaa, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, nikanafikiria nifanye biashara gani. Ndio nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja pale maeneo ya Vingunguti, anaitwa Mboto. Blaza, kama huko shangaika njoo kuna mapikipiki kwa 2009 hiyo. Kaingia kwenye mapikipiki, akaniambia bwana kaka, kuna kijiwe hapa Kidarajani, njoo. Nikaenda Kidarajani pale nikajiunga, kanafanya fanya kazi ya pikipiki. Sasa kipindi hicho nilikuwa pikipiki nilikuwa naazimwa na mshikaji wangu. Yaani uwezo mimi wa kununua pikipiki nilikuwa sina. Rafiki yangu akaniazima pikipiki siku ya kwanza, siku ya pili nimehangaika, nimepata riziki vizuri. Sasa ikawa siku hiyo, siku ya Jumamosi hiyo, saa 6 usiku, nikakutana na mpangaji mwenzangu ambaye tulipanga wote Tabata. Mimi kipindi hicho pikipiki yule bwana alikuwa anailaza hapo maeneo ya Kidarajani hapo kwa hapo barabarani. Saa 7 usiku bwana, nimerudi kuna mihangaiko, nachukua pikipiki ile na yadi, nikakutana na mpangaji mwenzangu. Bwana da, kule nyumbani mbali tunapokaa. Sababu pikipiki wana Kidarajani, mimi nakaa Tabata. Twende tukalale nao Tabata, tukasawa, nikampa lifti huu mpaka Tabata. Yeye kapanga chumba hiki, mimi nikapanga chumba cha pili, tunaishi. Kuishi sasa, kumbe mwenzangu naye nilivyoenda kulaza nayo ile pikipiki. Baada ya kwenda kulaza ile pikipiki, kumbe mwenzangu naye alikuwa na tamaa na ile pikipiki. Tukafika mpaka yadi pale, tukakabidhi pikipiki, kwa bidi tukaondoka kwenda tulipopanga. Manake hapo kwenye yadi tulipopanga na hiyo sehemu inapolazwa pikipiki sio mbali. Tukatoka hapa mpaka mbele hapo. Tukaenda nyumbani tukagoka pale tulipopanga, wapangaji wenzetu akatufungulia, yeye akaingia chumbani kwake na mimi nikaingia chumbani kwangu, tukalala. Kaa naangalia movie usiku, nikapitiwa na usingizi nikalala. Kulala asubuhi imefika, yule alionikabidhi pikipiki sasa anakuja nyumba akanifuata, katoka huko mpaka nyumbani kwangu. Bwana, mbona pikipiki?
Ulipoilaza pale ile hadi inaolalaga haipo. Nikamwambia bwana, pikipiki mimi sikuilaza huko, nimeilaza huko kwangu Tabata nilipopanga. Sema ngoja nioge hapa nivae nguo niende nikachukue pikipiki nikuletee na hela yako ya hesabu. Sawa sawa. Nikatoka nikaoga pale. Baada kama kabla sijamaliza kuoga yule jamaa akaja na pikipiki nyingine huu mpaka pale. Bwana da, usipate tabu, mimi nimeona bwana, ngoja nikufuate huku nipe pikipiki. Sawa. Ngoja nijimwagie. Nikatoka pale mimi nikajimwagia maji, kavaa nguo zangu twende hadi. Sasa ile kipindi natoka pale nyumbani nilikuwa nakaa kuna mpangaji kajifungua. Bwana kaka, kabla hujaondoka nitekee maji hata ndoo mbili. Tukana sijua mimi nimejifungua afu ndugu zangu wapo mbali. Nikamwambia dada, hiyo hamna shaka. Lete hizo ndoo bana, brother nisubiri tukotoka hapa. Namtekea dadangu ndoo za maji mbili, kutoka hapa naenda zetu yadi, nachukua pikipiki yako nakugaia. Sawa. Katoka pale dada akanitolea ndoo nne. Katoka mpaka bombani pale. Kufika bombani nikamtekea klipu ya kwanza, ndoo za kwanza. Nikateka klipu za mbili, nikarudia tena mara pili nikaenda kumalizia zile ndoo. Nikamwambia yule mwenye pikipiki tuondoke. Tukatoka pale huu mpaka yadi. Kufika pale yadi, naangalia pikipiki haipo. Kila nikiangalia ile pikipiki haipo. Nikaona au hapa nimechanganyikiwa au nina usingizi. Kwa bidi nimfuate mlinzi bwana. Nikamfuata mlinzi. Bwana ile pikipiki nilolaza hapa yadi ndio nimekuja kuichukua, mbona haipo? Akaniambia da, wewe si ulikuja na mtu jana kipindi unakuja kulaza? Bwana kaja na funguo akasema wewe ile pikipiki umemtuma. Nikamwambia bwana, mimi ile pikipiki ile sikumtuma. Sema yule mimi chumba changu hiki cha kwake hichi. Mwenye pikipiki alioniazima ndo huyu. Yeye kakwambiaje? Bwana kaja na funguo, kasema pikipiki umemtuma. Nikamwambia sio kweli. Mimi pikipiki sikumtuma. Kwa bidi nitoke pale, nikarudi tena nilipotoka pale na yule mwenye pikipiki. Tukatoka pale kwa jazi. Nikamwambia bwana, hebu kwa sababu huyu labda akachukua aenda safari zake, turudi mpaka nyumbani tunapokaa. Tukaenda mpaka nyumbani tunapokaa pale. Tukafika pale kamkuta dada, mbona kaka umerudi na mwenye pikipiki? Nikamwambia bwana dada, tumeenda kuangalia kwa pikipiki hadi pikipiki haipo na tumeambiwa akachukua mpangaji mwenzako. Sawa. Kafungue chumbani kwake. Tukatoka pale na yule dada. Kaenda mpaka kwa sababu chumba changu mimi cha kwanza, cha dada cha pili, cha tatu. Tukaenda mpaka chumba chake nikafungua, nafungua tule mlango. Mlango umeenda moja kwa moja mpaka ndani, huu mpaka ndani. Kwa mlango naingia chumbani mle naona da nakutana na mkeka. Nimekaa pale nawaza, natoka nje sasa naambia mshikaji, mshikaji anang'aka ataka pikipiki yake. Bwana mimi hapa haiwezekani, nataka pikipiki yangu. Ukiangalia na mimi mwenyewe kipindi hiko ndo maisha tena ndo naanza kujishikashika. Nikamwambia mwanangu basi poa, sio zari. Nikamwambia yule dada, bwana unaona nani alichofanya? Kweli mimi mwenyewe nimeona kachukua tu pikipiki, sema twende mpaka kwao. Tukatoka huu kutoka kule Tabata tukaja mpaka hapo kwa Mnyamani hapo msikitini hapo. Yule jamaa ndo kwa babake mzazi. Tukaenda mpaka kwenye nyumba ya babake mzazi tukagonga, tukamwelezea mzee, bwana mwanao kafanya 1 2 3. Mzee akamwambia bwana huyo mtoto wenyewe bwana mimi hapa nyumbani nishamfukuza. Huyo mtoto tena mimi hapa nyumbani kwangu simtaki. Unaona hiyo nyumba ya jirani hapo? Kaiba hela za watu kakimbia. Kwa hiyo bwana ile shuzi la kwako mwenyewe. Sawa. Kabidi tena mimi na yule bwana mwenye pikipiki tena yule mwenye pikipiki alionikabidhi naye kapua maisha sio yake. Sasa manake yule naye ana bosi wake. Kaambia hapa inachobidi mdogo wangu kutoka na wewe umenikabidhi pikipiki mimi nimeibiwa, ngoja tumpigie simu bosi wako. Tukaenda tukakaa kidogo tukakaa, akampigia simu bosi wake. Bosi wake kipindi anampigia simu upo Morogoro. Akampigia simu, bwana mdogo 1 2 3 bwana ile jamaa Dungu mimi nimempa pikipiki. Yaani uko nyuma sasa bosi wake tena mimi nilikuwa na ugomvi naye ambao kwa usu wa mambo ya wanawake. Afu leo ndo akaja kupigiwa simu, bwana huyu jamaa pikipiki yako kaibiwa. Jamaa sasa bwana nendeni polisi. Tukatoka hapa mimi na yule dogo mpaka polisi kuripoti. Tukaenda tukaripoti pale. Kuripoti pale polisi akatuuliza, bwana mwenye pikipiki yuko wapi? Tukamwambia yupo Morogoro. Ila akatuambia sisi tuje kuripoti. Kwa hiyo polisi akatusikiliza mpaka akatuandikia maelezo, akatupa labi namba. Tukarudi nyumbani kama mida kama saa 11 hivi. Tukamtafuta yule mhusika, yule dogo alichukua pikipiki. Tukamtafuta tukamkosa.
Usiku kama saa 2 yule bwana anatoka Morogoro ndo anakuja hapa. Kuja hapa bwana, tukamfuata yule bwana alomkabidhi pikipiki na mimi kwa bidi anifuate. Bwana blaza, huyu bwana alinikabidhi pikipiki 1 2 3. Kumbuke hapo kabisa yule bosi wake yule dogo alomkabidhi pikipiki na mimi tena tuna ugomvi wa mwanamke mimi na yeye bwana. Kwa hiyo na mimi ile pikipiki nilivyokuwa nimepewa na mfanyakazi wake. Yakawa maelewano hakuna bwana, haiwezekani. Twendeni tukalale. Sawa, yule bosi akatoka, akamchukua yule dogo akawa anaongea naye, bwana yule pikipiki hajaibiwa 1 2 3. Mbona kama kaibiwa pikipiki hajaumizwa? Dogo kabisa tena naye anaingia kuna fikra zake, anatoka. Kuna bwana mimi hata nyumbani kwake nishapelekewa maelezo na nimenilizisha. Bwana brother, yule pikipiki mimi nimempa kweli kaibiwa, hajaiba. Yule jamaa haiwezekani. Wewe na wewe kumbe na yule lenu mmoja mnamtetea yule mwizi mwenzio. Tukatoka mimi na yule dogo. Dogo akaondoka kwake, mimi nikaondoka kwangu nilipopanga, nikaenda nikalala. Nikalala. Kila nikilala usingizi haurudi. Saa 4 ya usiku, kila nikilala usingizi haurudi. Saa 11 ile mimi ndo napata usingizi. Sijalala vizuri na shangaa simu inaingia ya yule bwana alionikabidhi pikipiki. Bwana dogo njoo. Bwana kuhusu jamaa mwenyewe ataka pikipiki yake tujue tunafanyaje, kwa bidi tukubaliane hapa tulipane. Nikamwambia sawa. Twende tukabidi tukubaliane tulipane. Mimi nikatoka kule na yule dogo mpaka polisi, tukachukuana hapa mpaka kituo cha mwanzo hapo Vingunguti. Tukafika pale Vingunguti tukamkuta askari mmoja mkubwa wa kituo pale anaitwa Amani. Tupo mimi, tupo bwana yeye anaitwa Zamayoni Madenge, na yule alikabidhi pikipiki anaitwa Mboto, mimi naitwa Nungubai. Tukaenda pale polisi akatuchukulia maelezo, umeibiwa vipi? Nikamwambia bwana mzee, tumeibiwa 1 2 3, tumeibiwa kimazingira haya haya na mpangaji mwenzangu. Tumetoka wote usiku, tunarudi nyumbani, tukafika pikipiki hadi tukalaza. Mimi asubuhi nimeamka naenda kuteka maji, sasa sijajua je, hapo ndo alipita akapitia ufunguo au funguo alikuwa aliniibia akaenda kufungua kuchukua pikipiki hadi na akaondoka, na mwenye hadi akanithibitishia akamkabidhi pikipiki. Huyu bwana anakaa naye nyumba moja, haiwezekani hapa pikipiki yangu wameiba. Haya sawa, tukabidi tukae chini na jamaa, wewe unataka bei gani? Bwana mimi pikipiki yangu nataka 1,200,000. Tukaambia sio kesi. Ngoja turudi nyumbani, mimi nirudi nyumbani kwangu, nikapiga mahesabu vitu vyangu vya ndani vyote niuze. Niangalie kiasi kinachobakia nikulipe. Na yule bwana mdogo naye akamwambia bwana, na mimi ngoja nitoke hapa kwa sababu mimi ndio nilomkabidhi pikipiki kaibiwa, ngoja niende nyumbani kwangu nikauze vitu nilivyokuwa navyo. Kitachopatikana tutakupa. Kweli yule jamaa pale askari akatuelewa, akamwambia bwana rudi nyumbani, na yule jamaa naye kakalizika. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Tukabahatika kuviuza. Mimi nikabahatika kuuza vitu vyangu vya ndani, kitanda, godoro, sofa, TV, friji. Katika vitu vyote nimepata katika kuviuza vyote nimepata 500,000. Pikipiki hapa itakuwa 1,200,000. Kwa yule mwenzangu anaenda kuangalia naye vitu vyake alivyoenda kuviuza kule nyumbani kwao. Kaviuza. Sasa vitu alivyoenda kuviuza sio vyake, vya mama yake, afu mama yake anakaa shamba. Kwa bidi mama yake amwambie bwana, kwa sababu kitanda yule mwenzangu alikuwa hana wala sofa. Akamwambia bwana, uza hilo friji hapo tunauzia biashara. Kwa ile friji akatoka dogo akaenda kuliuza kama 250,000. Na mwenyewe alikuwa mfukoni kwake anaifungia 50,000 akaweka ikawa 800,000. Tukarudi mpaka polisi. Na ule siku ya tatu na yule bwana tukarudi naye mpaka polisi. Bwana 1 2 3, sisi tumehangaika tulichokipata hiki hapa. Sema tunaomba atuvumilie, ndani ya mwezi mmoja tutamlipa ile 400,000 iliyobaki. Bwana haiwezekani. Ile hela akaturushia akatupiga na usoni mle mle mbele ya mpelelezi. Haiwezekani, hapa pikipiki yangu ameuza, akatupiga na ile hela. Kwa bidi yule askari akasema bwana sikilizeni, cha kukusaidieni hapa kabidi nikutoeni hapa nikupelekeni mahakama nani kituo kikubwa Buguruni. Tukatolewa hapa Vingunguti, tukakodiwa bajaji mpaka Buguruni. Buguruni pale tukafika, tukaandikiwa jalada, tukaingizwa ndani. Asubuhi tumelala, akaja askari mmoja anaitwa Inspector Michael. Akaja pale mpelelezi, akaja akatuchukua asubuhi ile, akatupeka katika chumba cha mahojiano. Bwana nyie mmechukua mmemwibia mtu pikipiki yake. Akamwambia hapana, yule pikipiki alimkabidhi bwana, bwana alinikabidhi pikipiki mimi. Sema mimi ile pikipiki nimefanya nimeibiwa. Na bwana hata mazingira kuibiwa mwenyewe anajua, sababu mimi ninaishi naye kama ni mdogo wangu au kama ndugu yangu. Sema sisi katika pikipiki yake asema ataka 1,200,000. Sisi tumempa 800,000, tumemwambia 400,000 atuvumilie ndani ya mwezi mmoja tunampa, katutupia mbele ya askari. Mimi sitaki hiyo hela. Sasa sisi hatuna cha kuongea. Na hapa kutoka kuingia na kuingia ni bure, kutoka hapa na hela.
Katika hii hela tukopo nao 800,000 sisi tutampa 700,000. Mradi kwanza na sisi tutoke, hiyo 500,000 tutaenda hiyo 500,000 sisi tutaenda kutafuta uraiani tutampa. Sisi hatuwezi tukakaa ndani 800,000 achukue, sisi tubaki ndani, tutatokaje? Yule bwana hapa haiwezekani, mimi nataka hela yangu kesho. Yule jamaa tukashindwa makubaliano kwa sababu yeye alikuwa na jazba na sisi tena tukawa tuna jazba. Ikabidi sisi tuchukuliwe tena tukarudishwa ndani. Kurudishwa ndani tumekaa pale kama saa 9 hivi. Hatujala, njaa zinatuuma, tukatoa ugali mmoja huo. Pale Buguruni kuna mama mmoja anapika anaitwa Mama Sekela. Maharage imechanganywa na makabichi, madagaa umo umo katika jungu la katika hilo doo. Ugali pale wa njano. Mdogo wangu ule ugali hajai kula. Nikamwambia mdogo wangu sikiliza, huko tunapoelekea sio pazuri. Kwa bidi wewe ule hata kama una lengo la kula, lakini kichakula kwa bidi ule hata kama akipiti kooni wewe jifosi ule. Bwana mdogo kweli akanisikiliza, akajifosi kile chakula tukala. Yeye akaekwa, mimi nikaekwa nani selo namba 1 kwa mabonge wenzangu na mabigi kama mimi niliwakuta. Yeye kwa sababu alikuwa mwembamba akamchukua akamweka namba 4 kwa mateja. Tumelala pale, usiku imefika kama muda saa 2. Yule mpelelezi wetu sasa kule yule bwana Michael, kumbe jamaa alivyotoka akampa kidogo dogo kitu. Usiku ilivyofika akamwambia bwana chukua ile laki ya nipigie rungu, mimi nataka pikipiki yangu. Tumelala mle saa 2 kwetu tumefatwa. Kufatwa pale tukatolewa katika kile kituo tukarudishwa nyuma hivi. Kufika kule nyuma tumekaa, tunaona mtu naambiwa bwana mikono uchukue kwa bidi ufanye hivi. Fanya hivi, umechukuliwa umeingizwa katika bomba, unachukuliwa miguu unawekwa hivi. Tukaanza kupigwa kipondo bado. Tumepigwa kipondo, tumepigwa kipondo, tumepigwa kipondo. Askari tena kabidi pale. Bwana sisi kweli pikipiki tupa tumeibiwa, hatujaiba. Tunamlipa pikipiki yake, hamna. Tukatolewa pale, akachukua peni akatufanya mikono kama hivi. Sasa nikamwambia ndugu yangu huwezi kunifanya mikono kama hivi kwa sababu mimi hapa nilipo nina mikono miwili lakini mmoja bosheni. Natumia mkono mmoja huu una vyuma. Leo uchukue peni uingize kati, nataka mimi niwekete kabisa. Wewe mjeuri, sijakaa vizuri, kanipa mbao. Mpaka kule. Katoka hapo saa 4 ile na nusu jasho linanitoka. Moyo mbio akatutoa akaturudisha tena katika utuo, katika vyumba vyetu tumelala pale. Mtu atakukanyaga hivi chini wezi, yani mguu unatetemeka. Siku ya kwanza katoka. Siku ya tukakaa pale, asubuhi kaja. Bwana mnasemaje kumhusu jamaa? Tukamwambia bwana sisi ndo kama tulivyokuambia 700,000 hiyo hapo, hii 100,000 sisi tunatoka, tuwezi kumpa 800,000 yote, sisi tukabaki humu. Hatujui maisha yetu wenyewe vipi. Kwanza sisi wenyewe tushauza mpaka vitu vya ndani tunalala chini. Kwa hiyo bwana kuchukua 800,000 yote itakuwa uongo, afu sisi nyumba tumepanga, haiwezekani. Bwana kwa hiyo unasemaje, unachukua au mimi sichukui na tuende nao mahakamani? Safi, sawa. Tukakaa yule jamaa akatuambia bwana leo mimi siwafanyi kitu chochote, kapumzikeni. Ila kesho asubuhi tunaingia mahakamani hapa mahakama ya mwanzo. Tukakaa pale. Tukalala, mimi na yule mdogo wangu analia kama mdogo wangu sababu tulipokuja huku jeshini msinge mikazo. Tukakaa pale asubuhi ilipofika saa 2 tu. Yule bwana akafika ndo wa kwanza. Kamwai. Tumechukuliwa pale tukapelekwa mahakamani na kibajaji. Tukafika pale yule mwenzangu akiangalia hivi mama yake yupo, mimi nikiangalia hivi naona benchi tupo. Sina mtu wote wa kunifuata. Nikaona leo kazi ipo. Tukaingia mpaka tukachukuliwa pale tukasomewa kesi. Kusomewa sasa kesi ndo amini katika maisha binadamu kwanza ni mgumu. Kachukuliwa mimi nikaingizwa kule mpaka pale tukasomewa kesi tukasema sio kweli. Bwana kwa bidii tukaambiwa mna ndugu wako achukulia zamana, bwana mimi sisi tunao. Sasa mimi nikifikiria hata ndugu zangu hakunichukulia zamani kwa sababu wakai huku wengi wanakaa sana Bonyokwa huko. Ndugu zangu mimi nina ugomvi nao, lakini dada yangu kutoka na imani ilimuingia lazima nimpigie simu. Nikampigia simu, bwana sister 1 2 3, akaniambia da kaka, kweli ningekuja sasa mwenyewe hapa nimefiwa na mwanangu. Hapa nilipo tunapeleka wapi? Tunapeleka Tanga. Labda nikirudi kakaangu nitakufuata. Nikamwambia dada sawa. Katoka hapo nikampigia simu rafiki yangu, bwana mwanangu, hela mimi ninayo lakini hapa nishakwama. Unaona bwana. Jibu la mwanangu aliojibu akasemaje, bwana da ndugu yangu hiyo kesi nyingine. Nikamwambia sawa. Mwenzangu akatolewa zamana akarudi nyumbani, mimi nikachukuliwa nikarudi tena Segedansi. Kufika kule niliporudi, nafika tu mwanangu na mwili wangu jinsi nilivyo, watu wanavyoniona tipo tipo tetema, karudi tena watu wananipigia makofi. Mwalimu mwalimu, nikaona hapa leo huko napoenda mikazo natakiwa.
Toka nikaenda geti la kwanza. Geti la kwanza, la pili, la tatu. La tatu kwa mwingine yani ustahili hata kusimulia. Nikachukuliwa pale nikaingia nikapelekwa selo namba 10 mle jela. Ambayo ni vitoto vidogodogo vya miaka 15, 16. Lala navo. Nikachukua mimi nikaingia pale. Fika pale saa 10 nikaingizwa mpaka ndani. Kufika mpaka ndani, mandhari ya pale acha tu. Kigodoro cha boarding tunalala watu 8, nikajiuliza tunalalaje? Unawekwa na mtu pale kuna kigodoro cha boarding ulale naye, mwingine mteja hajaoga, analalamika tumbo linamuuma. Afu ndo umewekwa naye pale. Chawa hatari, kunguni, godoro linanuka. Nikasema leo hapa, leo hapa nitavumilia tu. Kalala pale mpaka asubuhi tukatolewa sasa. Sasa tulivyolala pale tumelala saa 10 kama na nusu hivi ya jioni. Sasa kila tukiingia mle ndani upate usingizi. Tunakuja kuamshwa tena pale saa 9:30 usiku. Kumekucha, unawahi kikombe enda kunywa uji. Sasa mimi kila nilivyokurupushwa pale, kila nikiangalia juu naona kumekucha au vipi, mbona naona kiza hiki. Kaona hapa bado. Baba kaba selo shida baba. Kwa bita nitoke bana kina ubonge wangu nakimbia kikikiki. Nakimbilia uji. Kutoka nje tu vua linanyesha. Sehemu ya kukalia hivi ya kujivucha kama hivi kama kuna kibanda hapo hakuna baba. Vua linanyesha hatari. Kabidi mtu mzima nimesimama kama uwanja wa Taifa ule, nimesimama kama hivi vua linanyesha. Na kombe la uji. Sasa jiulize, hilo kombe la uji wewe unalifunika na nini na mvua inanyesha na maji yanaingia mle. Alafu uji kaona leo hapa kombe lile chini limetoboka babu. Bonge la kombe zito. Kombe peke yake lina kilo kama 3. Kilinyanyua hivi ile kombe zito. Akasema leo kweli. Akaa pale siku ya kwanza, akakaa. Nikavumilia mpaka saa 4 ikafika asubuhi. Kufika saa 4, baba kaba selo, baba na ugali. Ugali wa mchana hiyo saa 4. Katoka pale nipo kama maskani kwangu nikaenda kuchukua ugali. Kwenda pale mwanangu nakutana na ile bakuli. Mungu mwenyewe anajua bonge la bakuli. Nafika pale ugali umesongwa mara hii. Ambayo unasema mimi sijui kidali huko kuna vidali kuliko mimi. Bonge la kidali jitu hilo. Na bonge la mwiko ugali umesongwa mara moja tu, bonge la sufuria mtu anachukua ugali anafanya hivi. Unga ule kiroba kizima cha kilo 50 na mimi anasuguza hivi afu anapiga pu. Ndio ugali ushasongwa, ugali unakatwa unasukumiziwa. Chukua ugali mwanangu ukiweka humu kama nyoka vile kwa mlunga wote inatoka. Inabidi uchukue chupa ya maji wai unasaga. Kwa chupa ya maji wai ile unasaga. Yaani unausaga tena mara ya pili, unachukua ile na yale maharage unakoroga koroga na kijiti. Chumvi kule hakuna, yale maharage ukila mwenyewe jasho linakutoka. Kutoka pale na kibakuli chako na kaa pembeni. Baba unafosiwa ule ugali kilazima. Yaani kama uli mpaka jifikirie kuitafuta tena saa 9 usiku na njaa wewe umeshindwa kula. Maana hamna hata mtu anakupa maandazi. Mimi nimekaa pale da. Akaja watoto, kuna mshikaji wangu mmoja naye nilivyofika nikakuta kuna blaza naye umekuja, nikamwambia eh huku bwana hakuna mmoja, nikamwambia sawa. Tukafika pale tukapiga piga story, blaza bwana mtu akikuita huku bwana ukikuta chakula usishobokee. Nikamwambia mdogo wangu mimi jambo hilo la kukaza naliweza. Kweli shobokei. Kitachokuta utajua mwenyewe. Nikamwambia sawa blaza. Kweli nikakutana na nangwa moja akaa nao kuvinguta, kufika pale bwana Dungu bai njoo huku sijui nani. Nikamwambia kila mtu maisha yake anajua mwenyewe kama vitani. Nikatoka pale babu mtu mzima, nikakaa sehemu ya peke yangu. Sehemu ya peke yangu kuna washikaji wakaja, bwana Dungu mbona upo peke yako blaza, afu umekuja hujaoga? Nikamwambia mimi sihitaji jamaa na mtu. Kipindi hiko nilivyoenda jela kule nilienda na buti. Kufika kule naambiwa bwana ile buti hili halitakiwi. Ikabidi ile buti ulivue. Afu nina jinzi, nenda na jinzi moja inanibana. Ikabidi ile buti ulivue. Sasa nalivua ile buti rafiki yangu nitatembea vipi? Kuna uwanja kutoka hapa kama uwanja wa Taifa ule, ile selo moja unakuja kama mara mbili. Ikabidi nikalivua lile buti. Nikachukua nikalipeka gadi. Mle mle ndani kuna gadi. Fika mtu gadi pale akaja tukatambulisha vifaa vyetu. Tukalala pale, tukafika tulipofika pale tulipovuliwa hivyo vitu tukachukua tukapelekwa nje kutoa usia ambayo mtu maiti yako ikifa watu wajua anapeleka sehemu gani. Tukatoa maelezo pale, tukatoka pale, tukachukuliwa, tukarudishwa vyumbani. Kurudi vyumbani, kufika pale kuna ndugu zangu ambao walikuwa washafika huko wanaitwa Manyapala, washapoa unyapala.
Kufika pale wao wanalala pembeni, wanaita Mandela Road, maana sisi tuko tunalala kati, wao wanalala pembeni huko na huko. Kufika pale bwana, wewe bwana Dungubai, chukua kigodoro iko tayari na nyapala mmoja. Kwa hiyo kuna kigodoro manyapala, maana wanalala wawili. Kuna yule manyapala kuajiriwa alofungwa na kuna yule nyapala mwingine ambayo maabusu. Kwa hiyo mimi nilikuwa maabusu. Kafika pale nikaekwa. Nimekaa pale nimelala kama saa mbili ya usiku. Kiu lote limekauka, limekauka, inahitaji maji. Da. Maji nitapata wapi na mimi tushafungiwa katika ile selo. Naangalia hivi mbele nikakuta ndoo zimewekwa mbele mbili, moja kikombe kimoja zimewekwa ndoo mbili, afu na vikombe vipo viwili, kikombe kimoja kina kamba, kimoja hakina kamba. Toka mpaka nikaenda mpaka kule. Sasa ile maji sheria yake ukinywa atakiwa uchuchumae. Mimi nimefika pale ile maji nilivyochukua tu nikafika nikateka nikanywa. Kipindi sijui sheria za jela. Nilikula kofi hilo mpaka kule. Nikajiuliza nimepigwa na shoti au vipi? Sijakaa vizuri, nasikia baba shida. Baba shida. Ah! Katokea bwana jela. Baba shida vipi? Njoo njoo mdogo wangu. Ah. Huyu kaleta shida gani? Baba akachukua maji kanywa akasimama. Njoo mlete huko. Kachukuliwa. Nikapelekwa mpaka kwenye dirisha. Unajua sababu askari wale magereza na wewe hawaonani na wewe. Yaani wewe kwenye dirisha zima umewekewa nondo. Baba, wewe ndio umeleta shida. Nikamwambia hapana, mimi sijaleta shida yote, nimetoka pale nimechukua maji na kunywa. Wewe hujui sheria ya kunywa maji? Nikamwambia mimi nimeingizwa leo. Na hawa mimi hakunipa mwelekezo wote. Njoo baba, nikachukua. Pitisha hii mikono, kabidi hii mikono hii nikachukua nikapitisha kuna nondo kama hivi. Baba. Nikakaa kama hivi nikaona labda wanataka kunipima nguvu, nikapigwa kinondo nani mpingo mmoja humu kama nilipigwa shoti babu. Mwili wote zizi zizi. Sijakaa vizuri nikapigwa na huku. Mpaka nikarudi nyuma pale kama nimepigwa shoti ya umeme. Nikaona nenda kakae. Mwili unatetemeka, nageuka na kuja nakutana na kuna jela mle kuna vitu vimoja vinaitwa vielele. Kutana na kelele kanipa mbao. Nikaona kweli narudi tena ile sehemu nilolala pale chini naangalia sioni. Nililala wapi? Naambiwa baba anza mstari mwanzo. Na ubonge huu unakuja kupata shuruba kama hizi. Kaona safi. Karudi kalala mwanzo. Kurudi mwanzo pale jamaa akaniambia wewe bwana wewe mbona unatamba kibwenge, mbona umesahau sehemu yako? Mimi si nikuambia yale huko pembeni uje kulala njoo. Nikaenda mpaka kule da. Kulala unajua sasa sisi vibonge bwana tuna kaida moja. Kibonge unajua siku yote akilala anakuwa kama chura. Usiku ni mpigaji kelele. Lazima angurume ile. Sasa nilivyolala pale na jinsi nilivyo na mimi kibonge nilivyokuwa na unguruma, kumbe wenzangu wale manyapala nikawa hawakupendezewa na mimi. Kwa bidi tena mimi pale wanitoe, nirudishwe tena Mandela Road, yani nilale mstari wa kati. Nikalala mwanzo. Nimelala pale kweli. Basi tukalala pale mpaka saa 9 kamili. Nikasema hapa usingizi hapa tena hapa haupo. Ngoja nisikilizie muda wa kuamka. Maana yake ukiamka ukipigwa kipenga sio uamke kama upo nyumbani kwako sijui kung'ute sijui nini. Ukisikia kipenga maana yake ile godoro ulolalia ulipandisha kwa godoro mwenzio unalipandisha au unatoka nje kiatu. Kapigwa kipenga pale. Mimi nikatoka mkuku mkuku saa 9 ile. Toka mpaka nje. Kiangalia hivi, kiangalia hivi naona baba. Baba sheria na kuna mstari utakuwa uvue shati, kwa bidi nikavua shati ili nikakaa na kigongo changu kama tembo nimejitutumua. Hivyo ndo sheria ya jela. Nikaona da. Sasa baba leo natoa sheria moja, tunatoa masharti leo kila mtu anatakiwa aoge. Sawa baba. Mnanuka shaka siku tatu hapo babu unanuka kama pando. Akasema poa. Ile nguo ulovaa inapuliza. Toka pale unaambiwa bwana atafute maji. Maji unapata wapi? Wewe mgeni una siku tatu, maji unapata wapi? Kiangalia mtu mle ana miezi kibao hajaoga. Nikaona sasa hii hatari. Nikaona da. Maji mimi nitapata wapi kichaa? Nikahangaika hangaika mle ndani, kuna wanangu mmoja kufika. Bwana sikiliza ndugu yetu. Si maji tutakupa. Sema sharti yetu moja, nataka hiyo jinsi ulovaa. Sasa ukiangalia unataka kuoga unanuka, afu pensi ya ndani nao ukikalia nayo siku tatu inanuka. Nikaona da, sasa nitoe jinsi ibaki na kikipensi kweli? Nikaona da, family. Kachukua mimi nikavua jinsi langu nikampa yule bwana mdogo, sababu kutokana tumeambiwa tunapoenda kulala tumeoga. Nikampa dogo, kanitolea maji na kipande cha sabuni. Kaenda mimi nikaoga pale. Kwenda kuoga sasa kule sasa msalani.
Ingia kwenda kujisaidia. Kuoga sehemu nyingine na msalani na sehemu ya kwenda kujisaidia haja kubwa sehemu nyingine. Nikaenda kuoga kwanza. Nikatoka pale nitakuwa niende msalani. Kuna haja kubwa. Sasa kwenye haja kubwa yenyewe ukienda baba hatari. Wenzako kapo kama hapa apiga story afu wewe umeinama pale. Wanakuangalia kila kitu. Nikaona sasa huko leo huko hatari. Kishamaliza pale uchukue jiti kubwa fanya chuku chuku chuku. Chongana hapa leo baba huku huku hatari. Da, kabidi mtu mzima nivumilie. Nikatoka kule kuoga nikarudi nikabaki na kipensi nipo peku peku. Dogo ananiambia bwana brother, kutokana na lile buti lako huku halitakiwi. Chukua ndalo. Dogo akanitolea ndalo hapa pana nguru zile za bata, moja nyekundu, moja ya blue. Kavaa. Kakaa pale siku ya kwanza huku shuruba zinaendelea, nikatolewa bwana. Nikapelekwa sehemu hiyo inaitwa Genge Kuni, nikatafute kuni. Tunatolewa pale tunaenda kwa bwana jela wakubwa wakubwa tukatafute kuni. Katoka hapo tukapelekwa huko tukarudi na mikuni. Mtu unarudi na bonge la gogo hili bichi unaliweka, nikaona leo humu sio poa. Tukabidi uchukue ile gogo, gogo ile tukarudisha mpaka kule. Kwenda kule nikakaa siku ikaja ikafika kwa Jumanne, ikaja ikafika Jumatano. Babu ile saa 9 tu, maana Jumatano kule saa 9 ndo Jumatano kule ndo wanapika mchicha. Katoka pale Jumatano ile nimelala saa 9 usiku nikaamshwa. Baba kaba shida, nikatoka nje. Kutoka nje ile nachukua kikombe cha uji tunavua linanyesha, naambiwa baba wewe njoo chambua mchicha. Baba ile mchicha sio kama limewekwa kimchicha labda kama hivi kama kinachouzwa. Bonge la chicha hili afu limejazwa pale lipo kama hivi baba, mmejazwa karibia inaanzia hapa nyumba hii mpaka mwisho wa nyumba hii. Da, baba uchambuliwe. Unachambuliwa vipi sasa? Sababu ushazoea kukaa na mama unafanya hivi. Baba lile alifanya hivi, unalikamata lile unalikata kacha, ingiza kwenye pipa. Ah! Nimekaa pale baba na skuti, kaona leo hatari leo hii sio poa.
Kama unahitaji Gungumala Sylvester Sele Mkoka arudi katika kiti hiki cha matukio simulizi yangu kama kawaida, kama mlivyotuamrisha mara ya mwisho mlivyomuona mkasema tunamtaka tena, tuandikie maoni yako hapo chini ama wasiliana nasi kupitia 0738944074. Kila wakati na kila siku huwa anasisitiza maana na umuhimu wa afya ya akili. Katika simulizi yake iliyokuwa ya kusisimua tulipokutana naye mara mbili, amezungumzia swala zima la kuwa na msongo wa mawazo na kupitia vitu vingi mpaka akafikia katika hatua ambayo changamoto yake ya kiakili ikapelekea katika kuwehuka. Na kama haitoshi ilifikia mpaka matendo yake. Tunapozungumzia kuhusu kile unachokifikiria, hisia zako, lakini pia matendo yake. Wakati alipopata msiba wa mama yake mdogo, wakati watu wanajiandaa mazishi, yeye akapita na hela ya jeneza akaenda kubashiri. Na kama haitoshi akajikuta baadaye yuko katika visanga na masanga tofauti, na kama mwenyewe alivyokuelezea alivyokuwa mahabusu na yale yote ambayo amepishana na kukutana nayo, lakini pia changamoto ambazo amezipitia kifikra, kijamii, kiuchumi. Tukumbuke kuangalia afya zetu za akili, lakini pia wale wanaotuzunguka tunaokutana nao, lakini pia tuwapendao. Naitwa Matukio ya Amani la Afrika Wanyandeme. Naitwa Matukio ya Amani la Afrika Wanyandeme Chuma. Mpaka wakati mwingine tukutane matukioni.